Somo letu usikate tamaa, tuko safarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wameimba, Mungu awabariki. Kwa kweli tuko safarini. Amen. Mungu akubariki nawe uliyeimba kwamba maombi ni ufunguo. Mungu akukumbuke. Karibu msoma neno.
Kutoka 14:10. Neno la Mungu linasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana.
Ndiyo.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wameahidiwa kwenda Kanaani. Ndivyo Mungu alivyotuahidi sasa hivi kwenda wapi? Mbinguni. Unaona safari yao kuanzia mwanzo, waliona ukuu wa Mungu. Waliona matendo makuu Mungu akiyatenda katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tusiogope changamoto. Changamoto, bila changamoto hakuna wokovu. Yaani tukubaliane tu, yule aliimba kwamba majaribu ni mtaji. Bila majaribu hatujaokoka. Nani anaunga mkono hiyo point?
Amen.
Bila kusukwasukwa maziwa hajatoa mafuta.
Amen.
Kumbe lazima tukubaliane. Misuko misuko inatusaidia kumsogelea Bwana.
Amina.
Changamoto inakusaidia wewe kupata ukaribu na Mungu na neema ya kusonga mbele.
Amina.
Vinginevyo tutakuwa tunadhani wazuri mno, kwa sababu nguvu tutaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi pasipo nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu inakuja pale tunaposema Baba, tuko hapa. Unaona? Ninaomba msaada wako, ninaomba nguvu zako. Una changamoto ukiwa umeshiba hutaomba.
Amina.
Amen. Wakakata tamaa kwa ajili ya nyakati na majira yanayopita mbele yao. Mioyo yao ikavunjika, wakasahau kabisa ni namna gani Mungu aliwatoa kule Misri. Jamani, tusisahau Mungu anatutendea, iwe ngazi ya kutoka.
Amen.
Unakutana mlima, angalia mangapi Mungu amenivusha. Nilikuwa sina mtoto, Mungu amenipa neema nikazaa. Kumbe na hili ni jepesi. Unaona? Kumbe na hili ni jepesi. Ukiona umesahau matendo makuu ya Mungu, umepata shida. Moyo wako utayeyuka kama sukari. Utakata tamaa kwamba hapa haya ni majibu, siwezi kuvuka kabisa, mimi nitajisema kama ni panzi. Lakini ukiona ukuu wa Mungu, Mungu anasema ndio mwanangu, ngoja nikutukuze kwa kuwa wewe ni mwanangu. Amen. Jamani, Mungu ni baba yetu. Yaani ni baba yetu kabisa. Sio jirani, ni baba. Nani anaweza kuvumilia mtoto wake analia asisikie? Yupo. Jamani, yupo gaidi wa hivyo. Kile kilio, yaani kile cha maana kabisa, hata kile cha ustaarabu. Hata kama hujazaa useme kuna nini huko? Si ndio hivyo? Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Kama unasikia uchungu, unasema mwanamke anasikia uchungu. Mungu ni zaidi ya mwanadamu, yaani ni zaidi kabisa, huwezi kumlinganisha. Amina. Kwa hiyo lazima asikie msiba wako, na lazima ajibu, na lazima atende. Kwa nini? Ni mtoto. Jamani, mtoto anaingia hodi mpaka chumbani, ila anaishia sebuleni, si ndio hivyo? Sisi jamani wana wa nani? Ni wateule. Tunamkuta kule kule, baba nimekuja. Unaona? Usio kama jirani anaishia sebuleni, hapana. Tunamwendea kwa ujasiri kabisa. Na kuna matokeo tukifanya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakata tamaa kwa ajili ya njia, wakasahau kwamba yule miujiza iliyofanyika kule. Usisahau mpendwa, usisahau. Tunakariri vitabu kule shuleni leo jamani, nasema kule msikariri. Inawezekana. Ila tu tuache machanganyo.
Amina.
Yaani ukiacha wewe ni yaani ushindi ni halali. Sio kukopesha, ni halali.
Asifiwe sana. Wakalia wote, sijasikia hata mtu akasema jamani jamani, hakuna. Kumbe kwenye changamoto ni wote mnaona tuta kutoa machozi. Lakini sasa usionyeshe kabisa. Usionyeshe sasa kuvunjika moyo mbele ya watu. Jitie moyo kwa Bwana. Maana utakapotamka ushindi, Mungu anasimamia neno lako lile lile. Yaani lile lile. Nasema kila siku hata kama yaani hujui namna ya kufanya, sema tu Bwana na hapa natoka.
Amen.
Yaani sema tu hata hili Bwana litapita kama lile. Litapita. Kwani lenyewe ni kubwa zaidi. Hakuna neno dogo kwa Bwana. Hakuna neno mshinda Mungu hata neno moja.
Amen.
Sisi wenyewe tu tunafeli. Amen.
Amen.
Tunafeli wapi? Kuto kusimama sawa sawa mbele za Mungu. Tunafeli wapi? Kuto kumwamini Mungu. Watu wazee walishindwa, ndio maana wakaacha kumwamini kwamba sasa ametoa hivi tunakwenda, lakini mbona milima ni mirefu? Mbona majitu haya ni marefu? Tutafanyaje? Wakajiona kama ni panzi. Oh, usijidharau asubuhi ya leo.
Amen.
Usijishushe hadhi asubuhi ya leo.
Amina.
Usijione wewe ni panzi, hapana. Usijione wewe ni mtu wa kushindwa, hapana. Hebu jitie moyo, inuka, maana Bwana anakusubiri na ulimwengu.
Amen.
Liko tumaini kwa atakayesimama.
Mm.
Yaani liko tumaini jamani. Haya Yesu ame msalabani, hakuna asingekufa.
Mm.
Alikufa kwa ajili yetu.
Amina.
Alikufa kwa ajili yetu wenyewe. Kumbe jitambue wewe ni nani? Tambua baba yako, tambua ufalme ulionao ni ufalme gani? Usiangalie na huo agiza huu umekopi tu una nini?
Mm.
Hata wangekuwa wangapi hawana chochote.
Mm.
Amina.
Amen.
Tuliyemwamini mfalme mkuu usiotikisika.
Mm.
Yaani Mungu hasaidiwi na mwanadamu kwa chochote kile.
Amen.
Ni sisi wenyewe tunafeli. Wewe jiulize, nafeli wapi?
Mm.
Kwa nini napitia? Nafeli wapi? Lakini liko tumaini atakayesimama. Musa anawaambia simameni tu. Simameni tu. Na mimi leo nakwambia simama mama.
Mm.
Kuna siku Mungu ananiambia jifunge kiume, nikaogopa, nikamwambia najifunga bwana, niko tayari. Jifunge kiume, sio kike. Jifunge. Sema nakwenda Kanaani. Na inawezekana.
Mm.
Kwani kina Musa wa hilo kuna macho mangapi? Si mawili. Kwa nini wamiliki nguvu za Mungu za ajabu mpaka tunazisoma wakati huu?
Amen.
Walikuwa wapoaje? Yaani jiulize maswali. Kumbe hata wewe inawezekana kufanya kumiliki uwezo huo.
Amen.
Inawezekana. Na inawezekana kutoka.
Mm.
Yesu moto ulao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anawaambia simameni mkaone wokovu mkuu. Vijana simameni mkaone wokovu mkuu wa Bwana. Hata kama ufanyie hivi leo, wamama simama ukaone wokovu mkuu wa Bwana.
Mm.
Hata kama ufanyie hivi leo, usiangalie majitu, wewe hapo tu.
Yeah.
Liko tumaini mbele yako, usikate tamaa.
Amen.
Liko tumaini kwa mwenda mbinguni wapendwa.
Mm.
Liko tumaini.
Mm.
Amen. Liko tumaini.
Amen.
Na kaza mwendo nifikie ile neema.
Amen. Amen. Yes.
Amina.
Mm.
Hata mimi nakaza mwendo, namwambia Bwana nivipige vita vizuri, mwendo niumalize vizuri, imani niilinde, nimalize salama.
Amen. Yesu ni Bwana. Amen.
Tukaze mwendo, tumalize mwendo vizuri.
Amen.
Majitu yako njiani, njaa ipo, kiu ipo, lakini yasikusababishe ukaacha safari yako uliyoanzisha.
Amen.
Tulianza na wengi, wengine wako wapi?
Mm.
Angalia tu, nasikia mwingine tayari mtarudi Misri. Usikumbuke kule. Hata wao walikuwa wanakumbuka, tunakula, usikumbuke nimesema.
Mm.
Yaani hasara. Ni sawa sawa wewe, Mungu amekutoa, amekupa neema, alafu unakumbuka ulivyokuwa unaiba. Hivi kweli Mungu anajisikiaje?
Mm.
Tunapokumbuka kule, Mungu anasema nitakutendea sawa sawa. Mungu haangalii, ana watu wengi.
Mm.
Amen.
Mm.
Kaza mwendo asubuhi ya leo. Ulikata tamaa kwamba sijui changamoto za maisha, yaani maisha yapo tu, ni kwa hata sisi tunaishi kama sisi.
Mm.
Yaani haya yapo tu, lakini neno la Bwana ni hai mpaka sasa. Kaza mwendo, songa mbele.
Amen.
Hakuna muujiza wa huku nyuma nyuma, kuna muujiza mbele. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wafanyaje?
Mm.
Wasonge mbele.
Mm.
Sio rudi nyuma. Kwa sababu eti ya maisha, rudi nyuma. Shetani anakumaliza. Sasa mnamkanyakanyaga hapo, anasema safi sana.
Mm.
Ngoja amepumzika huyu, tumgande haraka sana. Kuna hasara ya kurudi nyuma, kuna hasara ya kuangamia kabisa kwa kurudi nyuma, kuna hasara mbaya kutokumwamini baba yako.
Mm. Mm. Mm.
Aliwaambia kwa kuwa yaani hawaniamini yeye, tawatendea sawa sawa. Soma kitabu cha Hesabu, tawatendea sawa sawa na neno walioyanena. Hebu nena ushindi mpendwa, nenda kuvuka hata kama umelala wakati kwenda huko, yaani siwezi kutembea, sema hapa sasa, Baba wewe ni Ebeneza juu ya maisha yangu, niko kitandani na unguruma, hata siwezi kutikisika, lakini bado nakiri mkono wa Bwana pamoja nami.
Eh. Mm. Amen.
Sikiri kwamba maumivu haya, ninakiri neema ya Bwana pamoja na mimi.
Amen.
Amina. Kiri uwezo wa Mungu mbele yako, utaona mambo makubwa yakifanyika.
Amen.
Acha tu mchangani, maana Mungu haziakiwi. Jamani, tukipanda mahindi tunavuna nini? Wengine wamuoni Bwana kwa sababu ya njia zao. Basi, yaani silaumu. Sema yaani Mungu ile umependelea. Hayupo. Mungu si mwanadamu hata apendelee. Ni njia.
Mm.
Ukiona tu yaani hajieleweki, kagua njia zako zikoje?
Mm.
Maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mm.
Ni mauti. Kwa hiyo mshahara wako ni mauti, usitake uzima.
Mauti.
Kwa uzima ni wa mwingine aliyejikana akasema natoboa katika hili, na kusubiri katika hili, na kungoja katika hili, ninasubiri neema yako.
Mm. Amen. Yesu ni Bwana.
Kwa hiyo usitake mshahara huo, maana sio wa kwako, ukuhusu.
Mm.
Amen.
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 Amen. Jamani, Yesu anarudi.
Amen.
Tubarikiane tunavyoweza. Tangazo, Yesu anarudi.
Mm.
Yaani tujenge magorofa makubwa na marefu manene, yaani yaaje unavyoyatoa kwenye ufahamu wako. Lakini Yesu anarudi.
Mm.
Yesu anafanyaje?
Anarudi.
Anarudi. Yaani anarudi. Ngoja nikwambie, mwaka jana sijui ni mwezi wa ngapi Mungu alinipa neema. Ninaumwa niko hoi, lakini Mungu anaonyesha mwisho wa yaani taarifa za mwisho. Ananipa na kama unanisikia. Kwa mimi niko ni mgonjwa, anakuletea taarifa ambazo yaani huna. Lakini nikamwambia Mungu asante. Alinibeba mpaka yaani sijui hiyo nchi yenyewe iko wapi. Lakini akanionyesha namna kanisa lilivyo. Lilikuwa limezungukwa na maadui. Kanisa. Na Yesu nikaona amekuja anasema asizimie moyo mtu. Punde si punde kanisa linatoka, lakini maadui wameshikilia hivi. Yaani wanawinda kanisa. Jamani, omba. Tuongeze neema, Mungu atupe neema.
Mm.
Ya bidii, yani bidii, eh? Bidii fulani Mungu aiachilie ya kutokuzimia njiani.
Amen. Amen.
Safari tumeanza, lakini njiani ndio kuna shida.
Mm.
Nilichokiona, lakini hakupigwa mtu, lakini alikuwa anahimiza kwamba asizimie mtu moyo, muda si mrefu nanyakua kanisa.
Amen.
Nikaona tunavyonyakuliwa, nikasema Mungu wanangu, sikukumbuka hata wengine, yaani wengine nikasema, watoto wangu, nikaona kanisa linafanyaje? Linanyakuliwa. Ninapokuambia shetani hapendi kwenda mbinguni, hilo ujue.
Mm.
Na shetani anapambana sana atukamate, atufunge vizuri.
Mm. Mm.
Ukijua kwamba sijui unamficha mchungaji, mchungaji hana mbingu. Yaani mwambie tu ukweli, safari ya mbinguni jitoe macho macho mwenyewe.
Mm.
Yaani kama tunaenda, sema naenda.
Amen.
Tunaelewa?
Amen.
Sema ninaenda mbinguni. Ukisema tunaenda, kumbe wengine wanakuja tu Mungu hawana mpango wa kwenda.
Eh.
Walioko stendi wote sio watu wanasafiri. Wengine ni wapiga debe, mwingine anauza vitumbua, mwingine ana biashara zake. Ndivyo tulivyo makanisani.
Eh.
Tumejaa tukisema tunakwenda mbinguni, lakini wengine wamekaa kabisa, relax.
Mm.
Sasa amua moyoni mwako, maana ni chaguo kwamba ninakwenda mbinguni.
Mm. Mm.
Omba Mungu akupe neema. Hivi usali hapo ile jehanamu.
Amen.
Jamani, hebu angalia ile maumivu. Ule moto unauona wanaopikia. Jamani, ule moto sio moto. Japo ni moto kwetu. Ule moto ni moto mwingine. Achana nao. Nimebadia kuona kwa macho ya rohoni, Mungu amenipa neema nikaona ni moto wa ajabu. Usitamani kwenda jehanamu. Badilika tu, Mungu ni wa neema.
Amen.
Hata tu hizi na zingine njia. Mungu ni wa neema, ndio maana kazi ya msalaba kwa ajili ya kutukomboa na kutusafisha.
Mm. Amen.
Amen. Ule moto ni wa ajabu, wa mamilioni yote naingia.
Amen.
Kwa wadogo nilipiga kelele kiasi kwamba ninakimbia siutaki. Jamani, tuombe na watoto tumezaa. Mwanzo nenda mbinguni.
Mm.
Vijana wako nenda jehanamu. Alafu anakuja kwa mama, bora hata usingenizaa. Utafurahi? Omboleza ingali hujafumba macho.
Mm.
Yaani hakikisha jifunge kiume, mwambie Bwana, ninakwenda uzao wangu mbinguni.
Amen.
Amua moyoni kwamba kwa nini niende mbinguni alafu mtoto wangu aende jehanamu?
Mm.
Hapana. Musa alimwambia tunakwenda wote Kanaani. Wazee, ng'ombe zetu, vijana wetu, hakibaki hata mtoto.
Amen. Mm.
Lakini sisi tumerelax, tunaachia nani shetani watoto.
Mm.
Tunaachia yaani kwamba ni watoto, ndugu yangu, watoto wenyewe wanakufa. Akifa katika njia ya uovu ni jehanamu, hakuna mlango mwingine. Tuinuke tuombe. Omboleza. Yaani omba. Ni uombe, mwambie Mungu ingali bado nipa neema ya uhai, nitasita nyamaza, nitapiga kelele, nitapiga kelele, nitakwenda na watoto wangu na wajukuu wangu na wengine si vitukuu na vilivyo vile. Elekeza moyo wako kwa Bwana.
Mm.
Liko tumaini ukifanya haya.
Amen.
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 Ukinyamaza hayupo kupiga kelele.
Mm.
Anasema msiba una mwenyewe. Kilio kina harusi na sasa subiri mwenzako shangazi asubiri shangazi ndio aombe, utaona.
Mm. Mwenyewe. Mwenyewe.
Wifi yangu atawaombe wewe naye na watoto. Hebu changamka ingali bado hujanyamaza kimya kwenye ile jeneza. Ona, pata hasira kwamba kwa nini niende mbinguni alafu niachie shetani? Ndivyo ilivyo sema wakati yuko wapi Mungu wa wakati?
Mm.
Yeye ni jana, leo na hata milele. Tunabadilisha hivi maneno ya Mungu, tunasema ni nyakati, kisasa. Usikubali kutembea kisasa. Hebu tembea na neno la Bwana.
Mm.
Nuru yako na ndio uzima wako.
Amen. Yes.
Kisasa natoka wapi? Shetani anakunyangua kidogo kidogo, usionekane sijui mshamba wewe. Kwa Bwana hakuna mshamba.
Yes.
Kama sakata robo sita.
Yes.
Tembea ndani ya neno, neno hilo litakuongoza na ndio njia yako ya milele.
Yeah.
Tunapoenda kinyume ni kisasa, hatutoki wapendwa.
Mm.
Mungu ni yule yule. Alimwambia Musa, mwambie mimi niko. Ambaye niko. Sasa wasema kisasa neno linatoka wapi?
Mm.
Soma Biblia, iweke ndani ya moyo wako. Yoshua anaambia kitabu hiki kifanyaje? Kisitoke kinywani mwako. Kwa nini tunayatoa maneno ya Bwana? Tunajaza kidunia, tunajaza kisasa kisasa, tunajaza sijui yaani sijui kufanyaje. Nikwambie hivi, Mungu habadiliki.
Mm.
Amen. Liko tumaini atakayesimama.
Amen. Amina.
Liko tumaini mbele yako.
Amen.
Jamani, mimi nakwenda mbinguni. Yaani binafsi, achana na wengine.
Mm.
Kwa sababu sasa na jengo, sasa na mwanaume. Ndio basi sitaki yani mzaha kwa habari ya neno la Mungu.
Mm.
Sitaki kabisa. Kwa nini? Nimeamua mwenyewe. Niwe nimepotea, niwe nimefanyaje?
Amen.
Hata niende kweli nikapone. Kwa nini kina Musa waende sisi tubaki?
Amen.
Kwa nini kina Yoshua waende tubaki?
Yes.
Sisi ni kina nani? Sisi ni kina nani?
Mm.
Lazima twende mbinguni kwa Baba.
Amen.
Amua tu. Maana Mungu hakufungi kamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia kanisa kwa wakati huu Mungu analiambia lisikate tamaa. Ndio maana naachilia haya maono, si kwamba si nini, hapana, sio kutufurahisha, anatupa tuseme.
Mm. Mm.
Tunaelewa hiyo? Yaani si kwamba anipa tu anipasha habari kama tu mtu kwa kawaida, hapana.
Amen.
Ananipa ili niseme.
Mm.
Aliyelala ainuke.
Eh.
Aliyekata kama kwamba bali viatu na vya wokovu. Wewe amka, amka uinuke, amka, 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 inuka, jifunge kiume.
Amen. Ah. Ah. Amen.
Yaani uamke, jifunge kiume. Ikiwa dhambi inakushinda, ipeleke msalabani.
Mm.
Yuko mwanaume anaweza kukauza kila kitu.
Amen.
Ni kitu gani kingine ambacho tunatusababisha? Si dhambi tu.
Mm.
Hebu amua kuchukia. Kwa nini niwe mtumwa? Alafu nasema ni Yesu ni Bwana. Unaona? Kwa nini niwe mtumwa?
Mm.
Usiku na wanga juu na Mungu hawakumbuki.
Mm. Mm.
Yaani watu wangaike na wale na wandani.
Mm.
Yaani ghadhabu yenu ni kubwa. Sio nisemeje. Ghadhabu ya Bwana ni kubwa mno.
Mm.
Kwa sababu unakuwa adui wa Mungu. Ushaona Mungu anapigana na wanadamu. Siku moja Mungu anasema yaani hawa ni mavumbi kwangu na mavumbini nitawarudisha.
Mm. Mm.
Sio kwenda nje, kuja ndani. Poleni sana, sisi tunakwenda mbinguni.
Mm.
Yaani tunakwenda.
Amen.
Amina.
Amen.
Tunakwenda na watoto wetu na waume zetu, tunakwenda, hakibaki upako.
Yeah. Yes. Yes.
Yeye nani kujiwekea tu nani mtajijua wenyewe. Amen.
Amen.
Safari inaendelea.
Amen.
Safari inaendelea.
Hallelujah.
Yaani safari inaendelea.
Eh.
Na tunapaa mwendo wa tai.
Mm.
Sasa sijui nataka kukamata tai kwetu. Atukuzwe Baba. Tumo ndani ya Yesu.
Mm.
Na Yesu ndani yetu.
Amen. Mm.
Hatutikisiki.
Amen.
Amina.
Amen.
Hatutikisiki. Kwa kuwa mkono wa Bwana uko pamoja nasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja na Mungu alinipa neema, naona fulani. Sasa moja akanijia. Unasema leo mbinguni, nikamwambia ndio naenda. Yaani naenda hivi nilivyo ninavyokuambia. Yaani ninakwenda. Usiogope. Songa mbele.
Yeah.
Usifadhaike kwa ajili ya magumu.
Ndiyo.
Magumu yale yote kazi yako. Yale mazito ilikuwa sio kazi ya kuyapiga. Mpigaji yupo. Kwa nini mtakuwa haya chakula kwetu?
Amen. Mm.
Yesu anasema nini? Msiogope, chakula chetu. Unaona, hebu dharau jaribu lako. Ni dharau kabisa, ona kwamba si chochote. Kwa kuwa mkono wa Bwana ni uko pamoja na wewe kukupigania.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Ukiacha mchangani, yaani utamuona.
Yes.
Hanaga shida.
Mm.
Yaani hana nini? Shida.
Yes.
Anawaambia hapa simameni tu. Nami nakwambia simama tu.
Amina.
Yaani usiangalie nyuma. Kwa maskani macho mbele.
Amen.
Alafu mbele tembea.
Amen.
Usiangalie bahari ni kubwa kiasi gani. Sio kazi yako kuipasua.
Yes.
Sio kazi yako kuondosha kudondosha ukuta wa Yeriko.
Amen.
Sio kazi yako kuvunja mto. Sio kazi yako. Hiyo ni kazi ya Bwana.
Mm. Amen.
Unaponyoosha mguu, Bwana anasema ndio niko hapa.
Yeah.
Anapasua, unapita kwenye nchi kavu.
Mm.
Tusiogope wapendwa. Neema ya Mungu imetufunika na mkono wa Mungu umetufunika na uaminifu wa Mungu kwa juu yetu.
Amen. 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 Amen.
Nimekuambia yeye ni baba yetu, hata nyamaza kimya kwa ajili yako, hata nyamaza kimya kwa ajili yako.
Mm.
Nimekwambia wewe uliyeacha dhambi kabisa, Mungu lazima na lazima ajifunue kama Ebeneza kwako, kama mshauri kwako, kama mchungaji kwako, lazima ajifunue.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Tunakwenda kumwomba Mungu siku ya leo, Mungu atupe neema ya bidii ya kuomba.
Mm.
Kwa nini tushindwe? Kwa nini tukate tamaa njiani? Kwa nini haya yatufunge? Kumbe inawezekana kukata zile kamba na kusimama na kutembea mbele kwa ujasiri.
Yes.
Inawezekana. Yaani inawezekana, kifupi inawezekana.
Mm.
Mathayo 25. Mtu mmoja alisomea hapo. Anzia ule mstari kwamba nao wakasinzia. Anzia mstari wa 5.
Mathayo 23 mstari wa 5.
25.
Mathayo 25 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Ndio.
Lakini usiku wa manane pakawa makelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakaajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, Bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasikia hiyo sentensi, wakasinzia. Wakasahau kwamba wapo safarini. Kwamba safari inafanyaje? Inaendelea. Jamani tuamke. Amen. Tunaona ghafla bwana harusi akafanyaje? Akarudi. Yaani iko hivi. Sasa hivi si Mungu wa rehema. Kabisa ndivyo alivyo. Ala pale kisha pigwa. Usiseme nini kwa mzee wa kanisa jamani. Nilikuwa mwangaje hebu mtengeneze sala ya toba. Yaani hakuna. Huu mlango mnaochezea ni mlango wa neema.
Amen.
Ndio maana hata kama ungekuwa jambazi naingia, Mungu nisamehe, Mungu nitakase, Mungu ni wa rehema. Kweli mwanangu, wewe sijui ulikuwa wapi, sawa mwanangu. Yaani sasa hivi mlango wa neema kabisa. Ndio unadondoka hapo unakuja baba, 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 sasa kwa kweli mwanangu, ndio kazi yangu. Lakini akisha nyakua kanisa, mlango umefanyaje?
Umefungwa.
Haya, cheza huo muziki sasa mzuri. Tuseme tukahubirie kule sokoni, wakati hata ndani pia tuhubiriane, tukumbushane.
Amen.
Masuala ya msingi. Kumbuka tumeamini, tumetoka kule, tunakuelekea wapi? Kanaani. Tusipoangalia vizuri hatufiki. Ndio kama tabagua kondoo na mbuzi. Bwana nitoa pepo toka sikujui. Lakini mtu gani kama huyu? Alikuwa ndani lakini hakutembea kama msafiri. Ni hasara kubwa mno. Yaani ni hasara. Hebu tengeneza njia zako. Tengeneza kabisa mapito yako.
Amen.
Yaani yatengeneze, ujue na saa 10 na ngapi hujui. Yaani hatujui. Tulikotoka tunajua tunaenda hatujui. Mungu anakunaje hatujui. Yamkini ukavuna hata leo. Ikawa mwisho kusikiliza taarifa hizi. Lakini kwa ushupavu wa shingo nani kaniona? Hayupo. Ni kweli hatupo. Kwanza hatuna mbingu. Wewe unatuogopa tu bure. Amen. Yaani wewe relax tu. Kwa nini? Hakuna anayekuona macho haya ya damu na nyama, lakini mbingu zinakuona. Amen.
Amen.
Tengeneza.
Amen.
Tengeneza.
Amen.
Neema ya mlango upo. Kama ni ngumu mwambie Mungu nisaidie, nitie nguvu nishinde hii dhambi inanishinda kila wakati. Kila nikiona narudi kule kule. Na nini nasemaje? Usifurahie adui yangu. Mkapo mimi hata mara 7 nafanyaje? Wewe umekanyaga hapo umeteleza. Ndio umekaa hapo hapo. Usikae, inuka.
Amen.
Yaani usikae, amekuweza sawa, sema kabisa umeniweza. Lakini nasimama tena.
Amen.
Nasimama tena. Sijaandikiwa nifie huku Misri. Lazima nifie kwa Baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Wakalala. Sio wa nje, wa ndani, zizini kabisa. Alafu unapata hivi. Nani kaniona? Kwa kweli hayupo alipo. Alafu sisi tunajirelax vizuri, lakini ndio maana ukitaka kusema naenda mbinguni, sema naenda mbinguni. Ukisema tunaenda, kuna wengine akili 20 wote hawapo kabisa kwenye safari.
Hakika kabisa.
Amen. Na umewekeza nguvu kwamba tuko pamoja tunaenda.
Amen.
Kumbe ndio kurudisha wapi? Nyuma. Uje ukae vizuri, ufunge, muende wote jehanamu. Inuka mpendwa, jitie, jifunge kiume, songa mbele.
Amina. Amen.
Songa mbele, hata kama ni pakubwa kiasi gani jamani, pasipo tuna changamoto, hakuna wokovu. Hapa kila mmoja ana kikombe chake. Mwingine ana lita, mwingine ana nusu lita, mwingine ana kile kitarobo. Yaani hivyo wewe kama mliona, mwingine ana toba, mwingine anapima neno 12. Wewe usiogope, songa mbele. Omba nguvu za Mungu tu za kukuvusha hapa ulipo.
Amina.
Hakuna kitu kingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wa neema ni Mungu mkuu sana. Ukisimama na yeye anasimama kwako kama Mungu mwenye nguvu. Angalia Isaya hapo. Isaya 40:29 sasa mpaka Isaya 40:29 mpaka 31. Tunaomba Mungu atuvike nguvu. Tunataka tutae mwendo wa tai. Amen. Tusitembee tembee yule adui anatembea tembea huko. Anatembea tena anakushika tu hapo tena.
Mwingine kutoka hapo tayari. Mwambie hakuna. Hutaweza kuishika. Karibu.
Isaya 46
Shika bana 40 mstari wa 29 mpaka 31.
40:29. Neno la Mungu linasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Ndio. Ndio.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona Mungu yuko tayari kutupa nguvu nyingine. Ni wewe tu. Yaani ombe Mungu usinipite kabisa, useme hii neno la fulani, mwambie hata mimi linanifaa. Beba zima zima. Kuwapa moja, kumpa. Kuwapa ni wingi, kumpa ni moja. Sio hivyo? Ukiwa peke yako anakupa, mkiwa wengi anawapa. Kumbe tukamwambia Mungu tunaomba nguvu yako iwe juu yetu. Nguvu ya Mungu ndiyo inakusaidia kushinda dhambi. Nguvu ya Mungu ndiyo inakusaidia kuona safari hii ni njema kwako. Bila nguvu ya Mungu utaona kila kitu ni kigumu kwako. Yaani iko hivi, ndani ya kumuona Mungu wengine hawamuoni, unajua hiyo? Wengine wanasema huo wokovu, tangia nimeokoka mambo hayajaenda kabisa. Mwingine anasema tangia nimeokoka nimeacha dhambi, nimemwona Mungu. Mwingine hajamuona nani? Hata wazee waliona hivyo kwamba tunakumbuka kwa tulikotoka, kwamba kuna matikiti, waliona kwamba huko hamna matikiti. Kule kulikuwa kuna ofa ya nyama, ofa ya matikiti na vitu vingine. Ona ukuu wa Mungu juu ya maisha yako kila pitapo leo. Anasema wamngojao Bwana, sema niko hapa. Amen.
Amen.
Wamngojao Bwana, sema niko hapa.
Amen.
Nina wamngojao Bwana. Niko hapa. Mungu atupe nguvu ya kusonga mbele.
Amen.
Unaambia hawatafanyaje? Hawatazimia wala hawatachoka. Kumbe tunachoka na kulegea ni kwa sababu ya pawa iko ndogo ndani mwetu. Lakini ikiwa sawa sawa, mafuta lazima gari iendelee. Amen. Da itaenda usiku na unasikia tumefika da.
Amen.
Nini? Mafuta.
Amen.
Ngoja yaishe gari haliendi. Tunaomba mafuta ya Bwana ndani yetu.
Amen.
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 Tunaomba nguvu ya Bwana ndani yetu, ndiyo safari tulionayo, ili tusizimie zimie njiani, ili tusishindwe shindwe njiani.
Amen.
Tunaiomba hiyo nguvu ya uwezesho ya kutokuzimia njiani tunapoelekea safarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Vijana, ombeni nguvu ya Mungu, tena ombeni kabisa. Amen.
Amen.
Nitawapa ujumbe wenu wa kike na wa kiume. Wa kiume, yani Mungu awatie nguvu. Niliona yani wako katika mazingira magumu, watamani kuwa vibaka. Tuombee kizazi chetu jamani.
Amen.
Yaani wewe useme sio wa kwangu, wewe una wajukuu, unajuaje mbele ya safari? Tupige kelele. Tupige nini?
Amen.
Wanatamani kubadilika kwa haraka pasipo mstari wa Mungu. Yaani wanatamani waone nyumba, viwanja, wazae, wafanyaje, yaani vyote yote tu, yaani haraka haraka. Nani atakayesababisha haya yote yasitokee? Ni wewe na mimi.
Amen.
Tukisimama kwenye zamu zetu. Hapa kuna mpenda sema nitasimama katika zamu yangu.
Amen.
Hebu tusimame katika zamu zetu. Tuliwataka kwa Bwana, tukaomba Mungu tusaidie, tupe mimba, tusaidie kwa watoto, Mungu ametupa. Hapo waende jehanamu. Sema tuombe wa mama, tuombe. Tuombe. Omba. Huko wa hivi wasijua baadaye miaka 30 atakuwaje. Omba, omba, omba. Yaani usiseme naomba sasa sina mtoto, unatoa kaka yako, omba. Usikose kazi shambani mwa Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Wadada wenyewe wanatamani kuzaa kwa haraka, hawana utulivu. Yaani hawana utulivu. Sikieni neno la Bwana. Kaeni katika njia kuu ya Mungu.
Amen.
Mungu atanyosha mapito yenu. Utazaa, utaolewa, utakuwa na maisha yako. Tulia kwa Bwana.
Amen.
Usifanye haraka kwa jambo lolote. Muwe na utulivu. Huo ni ujumbe Mungu amenipa. Wa kiume wanatamani wafaulu maisha kiharaka pasipo neema ya Mungu. Na wadada wenyewe wanapambana wazae haraka Wewe kuelekea huko huko. Mwanangu, twende huko, wala tamaa kurudi nyuma. Jamani, tunakwenda mbinguni watoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda wapi? Mbinguni. Na mzazi, endelea kusemezana nao yaani mara kwa mara. Usemezana waambie watajijua wenyewe. Aha, sasa safi sana. Umenikabidhi. Alafu ngoja apande cha kwake.
Mm.
Hey, mwanangu niombee kwa kuombea, nilikwambia inuka.
Mm.
Ukasema anajijua mwenyewe naye amekuwa wewe. Piga kelele ingali hujafumba macho. Amen.
Amen.
Piga kelele ingali hujanyamaza kimya. Useme majukumu ni mengi.
Mm.
Anakwenda jehanamu, akama na uovu, utajua majukumu yako yalikuwa na thamani gani na uhai wa mwanao.
Eh.
Usione tu watu kama sisi wamefanya na wenyewe walizaliwa. Wengine wanachoma moto na matairi. Wanachoma moto na matairi. Usiseme kwamba huyo alikuwa si wa haja, hapana. Alikaa tumboni kwa mwanamke na alizaliwa akanyonya, lakini amemaliza mwendo vibaya.
Mm. Mm.
Amka tuombe.
Mungu atusaidie.
Ombea taifa lako la Tanzania. Na kadhalika kinaonyesha na wanaona kama kuna nani vita, tukumbuke kuomba.
Amen.
Unapoomba wengine, ombea taifa la Tanzania. Yaani piga kelele. Sio mara moja, kusema mara mbili. Mungu anaachilia ujumbe ili tuombe. Majibu ya nchi ni sisi wenyewe.
Mm.
Sio yule kule, hapana, ni wewe mwenyewe.
Mm.
Ezekiel anasema nalitafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka. Hebu simama mahali palipobomoka, usijali yanayoendelea, wewe simama palipobomoka. Mwambie Bwana, unatujua, unajua viongozi wetu, tunaomba neema yako iwe juu yetu.
Amen.
Majibu yako ndani ya kanisa. Amen. Useme tu mimi ndugu yangu, mikuki kianza utakaa kwenye ile ghorofa lako.
Amen. Mm.
Tunataka kuomba. Mzigo ukiingia utaomba tu kwa fimbo.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Tuombe Mungu nguvu ya uwezesho juu ya safari ya imani, na pia tusiache kuomba juu ya watoto wetu na ndugu zetu.
Amen.
Jamani, Musa alitangaza mbele ya Farao, habaki hata upato.
Mm.
Kwa hiyo tunawaacha, tupige kelele na mwenyewe, mwambie mama, tunaenda mbinguni. Wewe mdogo wangu na wewe badilika, tunaenda kuwa kama kichaa fulani kwa Bwana.
Yes.
Ili siku hiyo tena ungeniambiaga, yaani ningetubu kabisa. Hebu mwambie bado hujafumba macho. Kuna siku moja mimi nikaweka vocha. Nikasema naanza na hao hao kwangu. Nikahubirie kule mataifa waseme yaani ungeniambia tu mdogo wangu ningesikia. Ninasema ninaanza na nyie. Nikapiga simu ndugu zangu. Nikamwambia kaka yangu na habari naenda mbinguni. Acha zangu. Na mwingine dada acha. Nikamwambia mimi asiye akasema mtu ungeniambia nimekwambia sijafumba macho.
Mm.
Damu yako na hiyo juu yako mwenyewe.
Amen.
Wakaona kama nimetaniwa, sijataniwa, niko sawa sawa.
Mm.
Sasa yaani ungeniambia mwanangu, hii ningeacha. Mwambie sasa bado hujafumba macho. Ili ya kwamba jua kwamba kumbe safari ipo.
Amen. Yes.
Amen. Kwa hiyo tuombe Mungu nguvu ya uwezesho juu ya safari yetu.
Amen.
Usikubali kuzimika zimika kama gari nyumbani imeishiwa mafuta. Wakati Bwana ukimuomba kama ukiwa chumbani, Mungu anamimina yale mafuta.
Mm.
Ukiomba ukiwa kanisani, Mungu anakujibu. Hebu tuombe Mungu atupe neema ya nguvu ya uwezesho tusizimie njiani.
Yes.
Alafu usiogope. Maana silaha nyingine ambayo inatumia hofu kwamba hapo toki. Leo ilipanga kwa ajili ya hofu. Unaona kwamba ni wao ni wadogo sana, alafu yetu ni makubwa sana. Usiruhusu hofu kwenye maisha yako. Usiruhusu hofu ifanye kazi. Ona Mungu ni mkubwa kuliko jaribu lolote.
Mm.
Yaani usimlinganishe Mungu na changamoto yako. Hapo hutatoka.
Mm.
Yaani hutatoka.
Mm.
Ile bahari ilikuwa ni kubwa, walipoona ni kubwa, wakaona Mungu hayupo, wakaanza kulia. Alafu Mungu ni mwanajeshi. Hakuwapa pole. Aliwaambia mnamlilia nini?
Mhm.
Kwani haoni mbona una bahari mbele? Mungu alitaka wakili ukuu wa Mungu. Kwamba hata hapa bado najua bado utatenda. Unaona?
Mm.
Unaposema huu nimekufa, tena nakuwa safi sana. Inakuja na mwili umekufa. Yesu umekiri.
Mm.
Unapokiri baba natoka navuka. Mungu anasema safi sana. Malaika wapi? Piga. Unaona? Yaani ndio namna ya kukiri.
Mm.
Unakiri nini kutwa nzima? Kama unakiri kubomoka bomoka, ni kazi kumuona Bwana.
Mm.
Tusidanganyane.
Mm.
Bwana, mtu atakula matunda ya nini? Ya kinywa chake mwenyewe. Kutwa nzima, yaani huyu Sijui kabisa, nizalia tu dunia. Kweli kweli umezalia dunia. Badilisha mtazamo. Hata kama ni mlevi kiasi gani, sema tu yaani huyu mtumishi wa Bwana. Hata kama hujui utumishi wake. Sema tu yaani mtumishi wa Bwana, karibu sana. Ndio. Bwana anakupenda. Unaona? Sema yaani hili inanijia saa 7 usiku. Umesha kabidhi dunia. Yaani kabidhi kabisa. Unafunga hata siku 3, siku 4. Ukifungua, ukijaribiwa kidogo, nilisema unakumbuka mtu hapa. Yale yote unajitesa umeyafuta. Uwe makini. Unaposema nataka kumwona Mungu katika hili, ukitokezea jambo lile kiri kwamba hata hili neno litapita. Amina. Unaposema yani ndio kwamba kumbe ndo huyu, iliwaambia hawakoki, na hata wakoka umemfunga kamba mwenyewe. Mchawi wa kwanza ni kinywa chako mwenyewe. Nabii wa kwanza ni kinywa chako mwenyewe. Unajitabiria nini kutwa nzima? Tena sasa wamama hata wababa wana neema fulani. Unaona huyu yuko njiani anaongea peke yake hapo, ana serikali yake. Anaongea mengi ndani ya mengi, angalie mengine umejifunga mwenyewe. Kiri ukumbi hata kama huoni njia ya kupita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, akili za Mungu hazichunguziki. Njia zake sio zetu. Usifikiri fikiri unatokaje. Ona tu Mungu anaweza, natosha. Mengine hayana. Ili akupiganie yeye mwenyewe, ili utukufu usio wa kwako umrudishe kwa Bwana. Ukisema yaani kwa kweli hapa nilipo. Ni Bwana. Nasema ndio.
Amen.
Ni mimi. Wewe usingetoka. Unaona? Usinge? Sasa unalialia nini? Jifunge kiume. Nasoma kitabu cha Ayubu nakipata leo neno. Inasema jifunge kiume. Nasema wapi? Kuna jambo. Nikamwambia ndio Bwana niko tayari. Twende tu. Usiangalie ukubwa. Wewe pasua, anayepasua yupo. Amina. Yaani anayeongoza yupo, sio wewe.
Amen.
Yaani wewe sio dereva wa safari. Dereva yupo.
Amina.
Usiogope yale mawimbi yanapotokea. Neema ya Mungu ni kuu sana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Omba nguvu ya Mungu, nimekwambia. Ile ni mwendo wa tai, mwambie tangazie adui yako. Yaani kumbe nimejua. Najichelewesha mwenyewe. Lazima nipige hatua siku ya leo. Na Mungu inawezekana kabisa. Amen.
Amen.
Inawezekana kutamka na Mungu kutenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakwenda kuomba. Kiri kuwa Mungu. Hata kama huwezi kutamka, moyo wako unatamka. Mwambie hata hili Bwana litapita. Ila tu wache njia nyingine. Maana utakuwa adui wa Mungu. Hivi mtu ameweka maji kwenye kinywa anatoa yanaiva gani? Yanaiva. Toka maji kwenye kinywa yanaiva.
Anamrukia.
Kumbe ili uone matokeo lazima ukubali kubadilika na kuacha mabaya kutenda mema. Inasema hakuna amani kwa watu wabaya.
Amina. Yeah.
Kumbe hata amani hutaipata. Unakwenda Kimasai hutaona kabisa Masai ananukaje. Hutaona furaha ya Bwana kuijilia. Hutaona mema yakikujilia, yaani hutaona. Hutaona kukata tamaa, hutaona majitu, hutaona milima, hutaona kudhoofika, hutaona mambo mabaya tu kwa sababu ya njia zako.
Amen.
Lakini ukitengeneza utaona wema wa Mungu utakuzunguka.
Amina.
Ameimba ile wema wa Mungu unafanyaje? Unanizunguka.
Zunguka.
Kumbe unapotembea huko na wema wa Mungu.